Ana kitu ambacho ni suluhisho kubwa sana la watu wengi ambao linawasumbua. Kila mtu hapa anajua, mnapigiwa simu, gesi imeisha. Sasa yeye ana kitu ambacho kinapima gesi iliyobaki tena kwa asilimia, na inakutumia kwenye simu, kwenye message kwamba sasa gesi imebaki 50%, imebaki 25%, imebaki. Sasa ile ni watu wengi sana wanahitaji hiyo huduma, na tukizubaa watu wengine wataitengeneza, wataileta na watauza hiyo technology. Kwa nadhani angepata support mheshimiwa mwenyekiti, huyo mdada ingemsaidia sana kwa ajili ya kingine. Kwa wabunifu kama hawa lazima muwalinde kwa hati miliki. Watu wa hati miliki wawe sharp sana kuwasaidia hawa. Kwa mfano mtu kavumbua kitu kipya, hiyo idea inaweza ikaonekana watu wengine wakakopi, alafu wakatengeneza, yeye akakosa haki yake. Ile haki ya ubunifu akawa ameipoteza, wakati kuna watu wengine wanafaidika na haki zao. Hata kama anazeeka, kama alivumbua kitu fulani anaendelea kufaidika nacho. Mwasaidie sana katika kupata haki miliki. Hivi hao wanaotoa patent ni wako ni BRELA, wako viwanda na biashara.
BRELA, wako Wizara ya Viwanda na Biashara. Naam.
Nadhani kuna haja ya kuongea nao.
Sawa.
Sisi kama kamati tuna haja ya kuongea nao kwa sababu ubunifu huu tusiupoteze.
Sawa.
Sasa kama vijana wengi wanaibuka na akili za ubunifu namna hii, lazima walindwe.
Sawa.
Na kwanza ita encourage na watu wengine kuwa wabunifu zaidi.
Ni kweli.
Lakini unakuwa unasumbuka katika kutengeneza, kufanya ubunifu, anakuja mtu mwingine anaikopi, anaichukua hiyo idea, anatengeneza, anafaidika mtu mwingine. Hatuzuii mtu mwingine kufaidika, lakini aliyebuni naye apate portion yake katika ubunifu wake.
Ni kweli. Alafu na wakati huo huo, kwa sababu vikitengenezwa nje unavinunua kwa fedha za kigeni.
Za kigeni.
Ukivitengeneza hapa ina maana kwamba tayari kwanza yule mtengenezaji ananufaika, lakini pia nchi inakuwa imenufaika na inakuwa inachangia
Ananufaika, kila mmoja ananufaika kwa nafasi yake.
Ameshatuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu katika yale mashindano ya kitaifa ya sayansi na ubunifu, akaelekeza kwamba uundwe utaratibu ambao utawezesha na kuharakisha namna ya kusajili hizi bunifu. Kwa hiyo nafikiri pamoja na haya mengine uliyozungumza, haya aliyosema mkuu, kwa sababu mkuu wa mkoa alisema kwamba hivi vitu vinaweza vikaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kuna wakati nafikiri na wewe ulikuwa unawauliza pale, jamani, hivi watu wa maji wanajua hili? Kwa hiyo akasema, akaelekeza kwamba kabla hajaondoka anataka kukutane na hao wabunifu wote pamoja na mabenki na watu wengine, kwa sababu alisema baadhi ya hivi vitu, kwa mfano, kuna wajasiriamali wangeweza kuja wakanufaika na maonyesho haya, na halmashauri zina fedha ambazo zinawasaidia hawa, kwa nini hizo zisingetumika? Kwa hiyo nafikiri kuna jambo baada ya hapa tutaona namna gani serikali kupitia mkuu wa mkoa, lakini pia vyombo vingine vitasaidia.
SUGECO lina wajasiriamali ama incubators tofauti ambao leo wamekuja kwenye maonyesho haya kuonyesha vitu vinavyofanyika SUGECO. Hawa ni baadhi tu ya wale ambao wapo SUGECO. Kuna watu wanaofanya azola, kuna watu wanaofanya mambo ya kuzalisha samaki, kuna wanaosindika na kutengeneza viungo tofauti, kuna wanaozalisha panya, na pia kuna baadhi ya services ambazo tumekuja nazo kuonyesha kama utengenezaji wa vitalu nyumba ama greenhouses.
Mashine hii tuliibuni kutokana na changamoto iliyotukumba sisi kama vijana, changamoto ya ajira. Baada ya kuhitimu mafunzo yetu ya elimu ya chuo, tukawa tupo mtaani kwa kusubiria ajira. Hiyo changamoto ikatupelekea sisi kukaa chini na kuamua kubuni mashine itakayopepeta nafaka aina zote ikiwemo mahindi, maharage, ngwara, mbaazi, alizeti. Tulipokuwa na wazo hili, tulishindwa namna ya kulitekeleza, namna ya kufanya. Ilibidi tuione taasisi ya Twende. Ni taasisi inayopatikana Arusha, inayofundisha na kuendeleza vijana wenye ubunifu. Tuliamua kujiunga na hii taasisi mwaka jana. Tulipeleka wazo letu la kutengeneza mashine ya kupepeta nafaka, wakaliona wazo ni zuri. Baada ya kuliona hilo wazo ni zuri, wakaamua kutusaidia namna ya kufikia wazo letu kwa kutusapoti katika swala la kupata material, vifaa na namna ya kuifikia jamii kwa kututafutia au kutupa taarifa mbalimbali zinazohusu maonyesho Na wadau wa kilimo.